Shalom, shalom watu wa Mungu. Tunarudi tena kwa epizode nyingine kwa ajili ya kuweza kuyasema na kuyatamka majina ya Mwenyezi Mungu wetu aliyetuumba, aliyeziumba pia mbingu na nchi, mwenye uhai wetu. Tunastahili kumtukuza na kumwabudu na kumsifu na kuyatangaza majina yake yote mazuri namna yalivyo ya kupendeza. Leo tutaendelesha tena hivi, tunaendelesha majina mengine ya Mungu ambayo tutakuwa tunayakuta kwenye neno la Mungu. Alafu tuangalie majina mengine ya Mungu aliye juu, majina mengine ya Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Lingine jina la Mwenyezi Mungu anaitwa Yahweh Sabaoth. Yahweh Sabaoth, maana yake Bwana wa majeshi. Amen, amen, amen. Yahweh Sabaoth, maana yake Bwana wa majeshi. Tunalikuta katika neno la Mungu katika kitabu cha Zaburi 46, Zaburi 46 mstari wake wa 7 inasema, Bwana wa majeshi yuko, Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Amen. Amen, amen, amen. Lingine jina la Mwenyezi Mungu anaitwa Elieshua Tenu. El Yeshua Tenu. Elieshua Tenu, maana yake Mungu wa wokovu wetu. Tunalikuta hili tafsiri la hii jina la Mungu katika kitabu cha Zaburi, Zaburi 68, 68 mstari wake wa 19. 68 mstari, sura ya 68 mstari wa 19, 19. Na ahimidiwe Bwana siku kwa siku, hutuchukulia mzigo wetu. Mungu ndiye wokovu wetu. Amen. Amen. Mungu wa wokovu wetu. Tunasoma lingine jina la Mwenyezi Mungu, Eli Israel. Eli Israel maana yake Mungu wa Israeli. Tunalikuta katika kitabu cha Zaburi 68 na mstari wake wa 35. Zaburi ya 68 mstari wake wa 35. Mungu ni mwenye kutisha kutoka patakatifu pako. Ndiye Mungu wa Israeli. Yeye huwapa watu wake nguvu na uweza, na ahimidiwe Mungu. Amen. Amen, amen. Tunaongeza tena kutamka jina la Mwenyezi Mungu lingine. Anaitwa Adonai Osenu. Adonai Osenu maana yake Bwana muumbaji, Bwana muumba wetu. Inapatikana katika Zaburi 95 mstari wake wa 6. Zaburi 95 mstari wa 6 inasema, njoni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Amen. Hii ndiyo tafsiri ya hili jina Adonai Osenu, maana yake Bwana muumba wetu. Tunaongeza lingine jina la Mwenyezi Mungu, anaitwa El Elihashamayim. Elihashamayim maana yake Mungu wa mbinguni. Tunaona katika kitabu cha Zaburi 136 mstari wake wa 26. 136 mstari wake, sura ya 136 mstari wake wa 26 inasema, mshukuruni Mungu wa mbingu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Amen. Mungu wa mbinguni. Ndilo tafsiri la Elihashayim. Amen. Lingine jina la Mwenyezi Mungu anaitwa mchungaji. Yeye ni mchungaji wetu mwema, anatulinda tulalapo na tuamkapo. Tunalikuta tafsiri la jina lake Mungu hili katika kitabu cha Mhubiri sura 12 mstari wa 11. Kitabu cha Mhubiri, Mhubiri 12:11. Neno linasema likitutafsiria hivi: maneno yao wenye hekima huwa mfano wa michokoo na kama misumari iliyogongomewa sana. Ndivyo yalivyo maneno yao walio wakuu wa makusanyiko ambayo yatoka kwa mchungaji mmoja. Amen. Bwana ni mchungaji wetu mwema. Amen, amen, amen. Bwana ni mchungaji. Tunasoma lingine jina la Mungu, anaitwa Elhakadosh. Elhakadosh maana yake Mungu mtakatifu. Tunaliona hili neno katika kitabu cha Isaya sura 5 mstari wake wa 16. Elhakadosh, Mungu mtakatifu. Isaya 5:16 inatuonyesha, bali Bwana wa majeshi ametukuzwa katika hukumu, na Mungu aliye mtakatifu ametakaswa katika haki. Amen. Mungu mtakatifu. Tunaona tena jina la Mwenyezi Mungu lingine, Mwamba wa milele. Mwamba wa milele ni jina la Mungu tena, maana anatulinda daima milele, anatukinga. Yeye ni mwamba wetu uliopasuka, ndani yake tunajificha humo. Tunalikuta hili neno katika Isaya 26 mstari wake wa 4. Tunaangalia Isaya 26 mstari wake wa 4. Mtumainini Bwana siku zote, maana Bwana Yehova ni mwamba wa milele. Amen. Amen, amen, amen. Jina lingine la Mwenyezi Mungu anaitwa Adonai Elohei David. Adonai Elohei Davidi. Elohei Davidi. Huyu Adonai Elohei Davidi maana yake Bwana Mungu wa Daudi. Tunalikuta neno hili katika kitabu cha Isaya 38 mstari wake wa 5. Inasema, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15.
Amen. Amen, amen, amen. Tunaongeza lingine jina, tunakuwa kwa namba ya 40, 40. Mkombozi. Bwana Mungu anaitwa mkombozi. Yeye ni mkombozi wetu sote, ameukomboa ulimwengu. Alafu tunalikuta hili jina katika kitabu cha Isaya 47 mstari wake wa 4. Isaya 47 mstari wa 4. Mkombozi wetu Bwana wa majeshi ndilo jina lake, mtakatifu wa Israeli. Amen. Amen, amen, amen. Tunaona lingine jina la Mwenyezi Mungu, anaitwa Bwana wa majeshi. Bwana wa majeshi. Tunaliona hili jina katika kitabu cha Isaya 47 tena mstari wake wa 4. Isaya 47 mstari wa 4. Mkombozi wetu Bwana wa majeshi ndilo jina lake, mtakatifu wa Israeli. Lingine jina la Mwenyezi Mungu anaitwa mtakatifu wa Israeli. Tunaliona hili neno katika kitabu cha Isaya 47 mstari wake wa 4. Tunalisoma lile lile neno. Mkombozi wetu Bwana wa majeshi ndilo jina lake, mtakatifu wa Israeli. Amen, amen. Lingine jina la Mungu anaitwa mtakatifu wa Israeli. Tunalikuta katika kitabu cha Isaya 47 mstari wa 4 vile vile. Inasema mkombozi wetu Bwana wa majeshi ndilo jina lake, mtakatifu wa Israeli. Amen. Tunaona lingine jina la Mwenyezi Mungu anaitwa Goel Yisrael, Goel Yisrael, mkombozi wa Israeli. Tunaona tena katika kitabu cha, tunasoma hili jina katika kitabu cha Isaya 49, 49 mstari wa 7. Inasema Bwana mkombozi wa Israeli, mtakatifu wake, amwambia hivi, yeye anayedharauliwa na wanadamu, yeye anayechukiwa na taifa hili, yeye aliye mtumishi wao watawalao, mfalme watawalao, mfalme wataona, watasimama, wakuu nao watasujudu kwa sababu ya Bwana aliye mwaminifu, mtakatifu wa Israeli aliyekuchagua. Amen. Amen, amen, amen. Lingine jina la Mwenyezi Mungu anaitwa Adonai Avinu. Adonai Avinu, maana yake Bwana Baba yetu. Tunalikuta hili neno katika kitabu cha Isaya 64 mstari wake wa 8. Isaya 64 mstari wake wa 8 inasema kwa kutafsiri Adonai Avinu, Bwana Baba yetu, mstari wa 8. Isaya 64 mstari wa 8. Lakini sasa e Bwana, lakini sasa e Bwana, wewe u baba yetu, sisi tu udongo, nawe u mfinyanzi wetu, sisi sote tu kazi ya mikono yako. Amen. Amen, amen, amen. Tunaongeza jina la Mwenyezi Mungu tena, anaitwa jina lingine la Mwenyezi Mungu anaitwa Yahwe Tsidkenu, Yahwe Tsidkenu, Maana yake Bwana ni haki yetu. Bwana ni haki yetu. Tunalikuta hili jina la Mwenyezi Mungu katika kitabu cha Yeremia sura 23 mstari wake wa 5 hadi 6. Yeremia 23, Yeremia sura 23 mstari wa 5 hadi 6. Tazama siku zinakuja, asema Bwana, nitakapomchipushia Daudi chipukizi la haki, naye atamiliki mfalme, atatenda kwa hekima, naye atafanya hukumu na haki katika nchi. 6. Katika siku zake Yuda ataokolewa na Israeli atakaa salama, na jina lake atakaloitwa ni hili: Bwana ni haki yetu. Amen. Amen, amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana kwa majina haya. Hakika tushangilie Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu anastahili kutukuzwa na kusifiwa. Hakika Bwana ni mwema kwetu. Bwana ni ulinzi wetu katika maisha yetu yote. Lingine jina la Mwenyezi Mungu anaitwa Yahwe Shama. Yahwe Shama. Maana ya Yahwe Shama, Yahwe Shama maana yake Bwana yuko hapa. Amen. Tunalikuta hili neno katika kitabu cha Ezekiel sura Ezekiel 48 mstari wa 35. Neno linasema tafsiri yake, Mungu yuko hapa, Bwana yuko hapa. Tunasoma Ezekieli 48 mstari wa 35. Kuzunguka ni mianzi 18,000, na jina la mji huo tangu siku hiyo litakuwa hili: Bwana yupo hapa. Amen, amen, amen. Tunaongeza lingine jina la Mwenyezi Mungu linalopatikana katika kitabu cha Danieli. Danieli sura 4 mstari wake wa 34 mpaka 30 na Danieli sura 4 mstari wa 34 mpaka 35, ambalo linasema jina la Mungu anaitwa tena El Elyon, maana yake Mungu mkuu. Tunalipata katika kitabu cha Danieli 4 34 35. Inasema ikituambia hivi maana yake au tafsiri yake. 34 inasema, hata mwisho wa siku hizo mimi Nebukadreza nikainua macho yangu kuelekea mbinguni, fahamu zangu zikanirudia, nikamhimidi yeye aliye juu, nikamsifu na kumheshimu yeye aishiye milele. Kwa maana mamlaka yake ni mamlaka ya milele, na ufalme wake hudumu toka kizazi hata kizazi. 35. Na watu wote wanaokaa duniani wamehesabiwa kuwa si kitu, si kitu, naye hufanya kama atakavyo katika jeshi la mbinguni na katika hao wanaokaa duniani, wala hapana awezaye kuzuia mkono wake, wala kumuuliza, unafanya nini wewe? Amen. Amen, amen, amen. Tunaongeza tena katika kitabu cha Danieli huyu huyu sura 7 mstari wake wa 9. Danieli 7 mstari wa 9, kwa kutuonyesha lingine jina la Mwenyezi Mungu anaitwa Atiku Youm, mzehe wa siku. Maana yake mzehe wa siku.
Tunalipata hili neno katika kitabu cha Danieli 7 mstari wa 30 na Danieli 7 mstari wa 9 wa 9 inasema, nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa, na mmoja aliye mzee wa siku ameketi. Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji, na nywele za kichwa chake kama sufu safi. Kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto, na gurudumu zake moto uwakao. Amen. Amen, amen. Na lingine jina la Mwenyezi Mungu tunalikuta katika kitabu cha Yona. Yona, katika kitabu cha Yona sura 4 mstari wake wa 2. Nalo hili jina anaitwa Mwenyezi Mungu, mara tena anaitwa El Shanun, El Shanun, El Shanun, El Shanun. Maana ya El Shanun, maana yake Mungu wa rehema. Tunaangalia katika kitabu cha Yona kwa kutafsiriwa vizuri na maandiko matakatifu. Huyu Mungu wa rehema maana yake El Shanun. Yona, kitabu cha Yona sura 4 mstari wake wa 2. Akamwomba Bwana akasema, na kuomba e Bwana, sivyo hivyo nilivyosema hapo nilipokuwa katika nchi yangu? Hii ndiyo sababu nilifanya haraka kukimbilia Tarshishi, kwa maana nalijua ya kuwa wewe u Mungu mwenye neema, umejaa huruma, si mwepesi wa hasira, u mwingi wa rehema, nawe wagairi mabaya. Amen. Amen, amen, amen. Tuangalie tena katika kitabu cha Mika. Tunaangalia Nabii Mika katika kitabu cha Nabii Mika, Mika sura 5 Mika 5:2, kwa kuweza kufasiriwa jina la Mungu ambaye anaitwa tena Mutawala, anaitwa mtawala wa Israeli. Tunalikuta katika kitabu cha Mika 5:2. Bali wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakaye kuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele. Amen. Amen, amen. Haya yote ni majina ya Mwenyezi Mungu. Amen, amen. Amen wapendwa, amen. Tufurahie sana kuyajua maneno ya Mwenyezi Mungu na kuyajua majina yake Mwenyezi Mungu, ili tunapoliitia jina lake tujue tukitamka majina haya anajua kwamba ni yeye tunamuita Mungu wetu, ni yeye tunamtukuza na kumtapa. Amen. Amen. Maana wapenzi wanakuaga na majina ya kutapa wapenzi wao au wapendwa wao. Kwa nini sisi tusijue majina yote ya Mungu kwa kumtapa na kumtukuza na kumsifu? Haya ni majina ya Mungu matakatifu mazuri mno mno ya kumtapa na kumtukuza Mungu na kumheshimu kwayo. Amen. Amen, amen, amen. Lingine jina la Mwenyezi Mungu katika haya majina, hili nalo tumelipata katika maandiko. Anaitwa El Shaddai. El Shaddai. El Shaddai. Mungu mmoja. Tunalikuta hili neno la Mungu mmoja ambaye ni El Shaddai. El Shaddai ambaye ni Mungu mmoja. Tunalikuta katika kitabu cha Malaki. Malaki sura 2 mstari wake wa 10. Malaki sura 2 mstari Wa 10 inasema, je, sisi sote hatuna baba mmoja? Mungu aliyetuumba siye mmoja tu? Basi mbona kila mmoja wetu amtenda ndugu yake mambo ya hiana, tukilinajisi agano la baba zetu? Amen. Tumeumbwa na Mungu mmoja wapendwa, tuache kubaguana, tuache kukorofishana, tuache kusumbuana, kwa sababu sote tumeumbwa na Mungu mmoja. Amesema Malaki 2:10. Jina la Mungu lingine anaitwa Aba, maana yake baba. Tunalikuta hili jina la Aba ambaye ni baba katika kitabu cha Marko sura 14 mstari wake wa 36. Marko 14 mstari wake wa 36. Naitwa Jehova Shama, ninakupenda. Marko 14:36 inasema, akasema, Aba, yaani Baba, yote yawezekana kwako, uniondolee kikombe hiki, walakini si kama nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe. Amen. Amen, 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 amen. Basi tunakwenda kusema jina lingine la Mwenyezi Mungu, anaitwa Baba wa Rehema. Hili ni lingine jina la Mwenyezi Mungu, anaitwa Baba wa Rehema. Tunalipata katika kitabu cha Wakorinto wa pili mstari wake wa Wakorinto wa pili sura 1 mstari wa 3 hadi 4. Tuangalie Baba wa Rehema. Inapatikana kwa Wakorinto wa pili sura 1 mstari wa 3 hadi 4. 3-4 inasema, na ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa rehema, Mungu wa faraja yote. 4. Atufarijie katika dhiki zetu zote, ili nasi tupate kuwafariji wale walio katika dhiki za namna zote, kwa faraja hizo tunazofarijiwa na Mungu. Amen. Jina lingine ambalo tumeliona hapa kwa maandiko linapatikana katika kitabu cha Waebrania sura 8 mstari wa 1. Nalo jina hili ambalo tumelikuta kwa kitabu cha Waebrania sura 8 mstari wake wa 1 linaitwa, jina la Mungu anaitwa Majesty. Majesty ni kwa Kiingereza, lakini kwa Kiswahili ni ukuu. Majesty maana yake ukuu. Mungu anaitwa ukuu. Mungu anaitwa Majesty. Mungu anaitwa ukuu au Majesty. Maana yake ukuu, ukuu wa Mungu aliye hai unatisha hakika. Ndilo jina lake tena. Tunalipata katika kitabu cha Waebrania sura 8:1 inasema, basi katika hayo tunayosema neno lililo kuu ndilo hili, tunaye kuhani mkuu wa namna hii aliyeketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha ukuu mbinguni. Amen, amen. Hili ndilo jina la mwisho kwa hiki kipindi tulitayarisha kwa kuweza kuyasoma majina ya Mwenyezi Mungu. Bwana awabariki, Bwana asifiwe. Tutakwenda kusoma majina ya Bwana Yesu naye na Roho Mtakatifu pia, lakini leo tunamalizia hapa. Mbarikiwe na Bwana. Shalom, shalom.
Kwa sababu siko tena chini ya dhambi.
Uhimidiwe, uaminifu wako umejulikana mataifa yote ya ulimwengu.
Yahweh,